Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, ihdhar anil bid'i. Ndugu yangu Muislamu, tahadhari na uzushi. Jiepushe na uzushi, jiepushe na bid'a. Bid'a zama tulizonazo ndugu zangu katika imani zimekithiri. Mtu anafanya bid'a anadai ya kwamba anampenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa angalia hali ilivyofikia ndugu zangu katika imani, yule ambaye hafanyi bid'a ndiyo anaonekana ya kwamba hamtaki mtume wala hampendi mtume alayhi salatu wassalam. Subhanallah. Kwa hiyo imeonekana wale watu wa bid'a ndio watu wa sunna, na watu ambao ni wa sunna ndio wanaonekana ni wazushi, ndio watu wa bid'a wakubwa. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, al-Imamu Abu Daud, al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Ibn Majah, al-Imamu Ahmad katika vitabu vyao, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo ni maarufu kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Man, yeyote yule, ahdatha, atakayezua, atakayezusha jambo, atakayeanzisha jambo, fi amrina hadha, katika dini yetu hii dini. Kwa hiyo bid'a ni kuzusha mambo katika dini, ma laisa minhu, mambo ambayo hayamo, mambo ambayo hayakufundishwa, mambo ambayo hayakuelekezwa na Allah tabarak wa taala wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddu, mambo haya yanarejeshwa, yanarejeshwa. Kwa hiyo tahadhari na uzushi ndugu zangu katika imani. Imefikia baadhi ya watu na baadhi ya mashekhe wanasema ya kwamba wale ambao hawasomi maulidi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenye maulidi tu, na wanafahamu ya kwamba kitendo cha maulidi ni bid'a. Wanasema kwamba ni kweli ni bid'a, lakini wanakuambia ni bid'a nzuri. Mtu anakosa hoja, anakuambia mbona nyinyi mnatumia simu? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia simu? Mbona nyinyi kwenye misikiti yenu kuna makapeti? Kwani Mtume alitumia kapeti? Mbona nyinyi kwenye misikiti yenu mnatumia paza sauti? Kwani Mtume alitumia paza sauti? Subhanallah. Mbona mnapanda gari, mnatembelea gari, mnapanda ndege? Kwani Mtume alipanda gari au alipanda ndege? Angalia hoja ambazo baadhi ya watu wanazitoa. Kutumia simu ni dini, kupanda gari ni dini, kupanda ndege ni dini, kapeti ni dini. Ukisikia ndugu zangu katika imani mtu anakukataza au shekhe anazungumzia habari za bid'a, anazungumzia bid'a katika dini, uzushi katika dini. Ile dini aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam inatosha, turidhike nayo. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallama atufikishie dini, na hadi kufikia hatua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika mgongo wa ardhi, ameikamilisha dini. Hapahitaji ziada, hapahitaji ziada, inatosha yale aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallama, sio kuzidisha mambo katika dini. Kwa maana nyingine, yani mtu anaona ya kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahau, acha mimi nimalizie. Yani kaka kipengele amekasahau Mtume. Subhanallah. Yani unamdhania Mtume vibaya kwamba hakufikisha dini. We shekhe ndio unaona kwamba hili linafaa, wakati Mtume hakuliona wala maswahaba radhiallahu anhum warda. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, Tujiepushe na uzushi. Yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatosha. Ndio Allah alieleza ndani ya Qur'ani katika surati Maida kwamba Uislamu umekamilika, wa atmamtu wa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uislamu umekamilika, hapahitaji ziada. Turidhike, tutosheke na haya aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na uzushi, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah atufishe katika sunna. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.